Watu wanasema unamuiga sana Ben Pol kuanzia uimbaji, lifestyle. Kuna kipindi aliweka bridge, ukaweka bridge, though leo umetoa na yeah, okay.
Zile rangi ziliingia isee, zilikuwa kama upepo.
Aliweka ukaweka pia. Ni kweli anakuinspire kwenye kila kitu kuanzia kwenye kuimba, kwa katokea Dodoma na wewe umeishi Dodoma, mpaka kwenye kuvaa, kuongea na vitu kama hizo au
Kusema ukweli, kabla sijakutana na Ben Pol, nilikuwa nikiulizwa nani role model wako, nilikuwa nasemaga Ben Pol. Unajua eh? Kwa hiyo siku ikatokea kama zari, show zile za kuhaso nini, nimeenda zangu nimeimba, nimeshuka kuimba, nikamwambia Ben anakuita hapo kwenye gari. Kufika pale Ben akaniambia bana, nimependa ulichokifanya, tuanze kufanya kazi pamoja. Nataka niwe nakusaidia. Unajua eh? Kwa hiyo pengine kwamba hiyo kwamba alikuwa role model wangu, pengine na kwamba alikuwa anani-inspire, pengine alikuwa ni mtu ambaye namwangalia, na pengine kwa sababu tunaishi nyumba moja mwaka wa pili huu. Nyumba moja tunaishi, unajua eh? Na watu mkiishi pamoja muda mwingine kuna vitu mnaambukizana. Kwa hiyo inawezekana watu wametolea hapo, lakini mimi kufananishwa na Ben Pol kwangu ni kitu kizuri kwa sababu Ben Pol is a giant singer, unajua eh? Kwa hiyo ukiniambia mimi naimba kama Ben Pol, maana yake mimi naimba vizuri.
Yes.
Kwa hiyo sio kitu kibaya mimi kwangu.
Okay.
Yeah.
So unakaa nyumba moja na Ben Pol miaka 2.
Yeah, mwaka wa pili.
Yule wifi yetu akija inakuwaje?
Fresh tu.
Kitu gani unakipenda sana kutoka kwa girlfriend wa Ben Pol?
She's very open.
Open in what sense?
Yeah, yuko straight, yuko open, yani yuko open kabisa. Anakuambia bwana WYSE, kitu fulani hichi no, au kitu hichi fresh, au fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, afu ana akili sana.
Ana akili sana eh?
Ana akili sana.
Jikoni yuko vizuri nini akija anapika na wife material.
Hiyo sijawahi kukutana naye kijikoni jikoni.
Hajawahi kupika toka miaka 2 yote toka ameanza kuwa na mahusiano na Ben Pol.
Hasa miaka miwili hapo kuna interval, unajua miaka miwili mingi.
Sawa.
Hapo kuna watu wengi hapo.
Tunaweza tukasema kwamba wifi yetu mpya latest ambaye amewahi kupika ni nani?
Ambaye aliwahi kupika latest. Ambaye amewahi kupika alipikaga vizuri.
okay, nini?
Lakini latest hajawahi kunipikia.
Latest bado hajakupika.
Yeah.
Okay.
Okay, nini tukirudi kwako, umeachia kazi mpya.
Yeah.
Of course mimi nakufuatilia sana toka ambapo umeanza mpaka sasa hivi, mziki na style ambayo unatumia kwenye mziki. Uliimba ngoma ya kwanza, ulichangamsha kidogo, sasa hivi umekuja kwenye maadhi fulani hivi ya pwani. Changamoto gani wasanii wa kike mnakuwa mnazipata sana katika mziki wa Bongo Flava, kwa sababu mko wachache tukihesabu hapa sasa hivi kuna Nandy, kuna Ruby, kuna Lina kazi sana, yupo kama yupo, kuna yani amfiki hata 20. Uongo hizi?
Kweli kabisa wachache.
Hivi kwa nini?
Yeah, kweli.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Naona tunajitahidi, wengi tunakuja vizuri, tunaishia katikati, wengine ndo hivyo hapo, lakini kama hawapo kama ulivyosema, changamoto ni nyingi. Unajua sisi watoto wa kike tunakutana na changamoto nyingi. Ukitoa kwanza, naweza nikasema ni management.
Okay.
Okay.
Management zinachangia sana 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 kwa sisi watoto wa kike mziki wetu yani kuishia kati. Wengine wanaishia kati, wengine ndio hivyo, kuanza na kuanza unakuta hali mbaya. Management zinachangia. Pili, naweza nikasema kwamba unajua sisi watoto wa kike bwana, tuna issue moja.
Nini?
Unaweza ukawa kweli uko talented, uko very talented, labda ukawa unatafuta ile njia sasa ya kutokea kwamba mimi am talented, nina kipaji, najiamini, labda naweza nikamapproach mtu kwa ajili ya kunisaidia.
Yes.
Lakini unfortunately at the end of the day unaweza ukakuta labda kuna mambo yanatokea ambayo sisi watoto wa kike tuna face. Unakuta kuna rushwa za ngono, mtu anakuta I can't.
Du, noma.
Mwingine anakuwa anashindwa, anaamua tu kuachana na mziki, bora afanye mishe nyingine, kwa sababu anaweza kaenda huko akakutana na kitu kama hicho, akaenda sehemu nyingine akakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinafanya tuwe wachache sana kwenye game au tuishie kati. Kwa hiyo naweza nikasema hizo ndo sababu mbili kubwa ambazo zinachangia sana watoto wa kike kuwa wachache kwenye game.
Mama yako after releasing this song ulimpa asikilize, right? What was her reaction?
Actually alisikiliza, aliona video, sijakutana naye kwa sababu I just released 2 days ago, bado sijakutana naye face to face.
Face to face.
Kwa hiyo naweza nikasema hajanipa ile comment yake ile heavy, lakini najua nikikutana naye siku mbili hizi najua atanipa comments zake.
Yenyewe.
Although aliona video and alinipigia mpaka simu akaniambia, yeah, nakuona hapa and all that.
Oh.
Kwa hiyo I believe ameipenda.
Nice. Mara mwisho kuongea na Haitham Kim mliongelea nini?
Mara mwisho tuliongelea kuhusu ni kazi, I think kazi yake mpya ambayo aliniambia ata release soon.
Okay.
Ilikuwa before hata bado hajajifungua mtoto wake.
Umeenda kumwona mtoto?
Hapana.
Why? You guys ni ma BFF.
We are not, unajua mimi na Haitham tangu tulivyotoka MD Records hatukuwa very, yeah, ule ukaribu ulipungua kidogo, unajua kwa sababu Tulikuwa tumetengana kidogo, huyu anafanya kazi zake peke yake, huyu mwingine anafanya kazi zake huku, that's why hata ule ukaribu kidogo kama ukapungua.
Close. Ushikaji ukaishia hapo.
Although so sina ugomvi naye, we talk, tunaongea tu fresh hivyo, and nitaenda tu kumuona mtoto kwa sababu kwanza ndo kwanza hata 40 ni bado.
So, given a chance sasa hivi unapewa dakika 30 za kuongea na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ungemwambia nini kuhusiana na tasnia ya muziki kama kuhusiana na anything kuhusiana na nchi yako?
Na kwanza ningependa kumshukuru kwa sababu unajua sasa hivi I can say kwamba industry yetu inazidi ku expand, inazidi ku expand, and thanks God to serikali yetu.
Yeah.
Kingine ambacho ningependa kusema ni kuhusiana na baraza letu hili linalosimamia wasanii.
Baraza la Sanaa.
BASATA.
Eh?
BASATA.
Eh?
What I can say ni kwamba najua technology inaenda inabadilika, technology inabadilika. Generation inaenda inabadilika pia. Kwa hiyo watu generation ambayo inakuja sasa hivi yani unajua hapa sasa hivi sisi tunaimba chota, tunaimba
Sure.
Yeah.
chota. I'm sure kadri miaka inavyozidi kwenda muziki kama huo unaenda unapotea. Kwa hiyo na ningependa tu wazingatie na unajua na generation ambayo sasa hivi tupo. Unajua kuna vitu ambavyo kuna muziki ambao sasa hivi sisi tunaweza tukaimba, sio kwamba tunaimba labda kwa sababu sijui nisemeje, lakini tunaimba kutokana na technology sasa hivi ilivyo au generation tuliopo,
Na hype.
Na watu ambao mnawapelekea kazi.
na watu tunawapelekea kazi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani tunaomba sana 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 wazingatie hilo, hicho ndo kikubwa, kwa sababu unajua mziki wetu unahitaji kukua zaidi, and mziki ili ukue inabidi twende na wakati.
Okay.
Kwa hiyo lakini sometimes inaonekana kwenda kwetu na wakati kuna kidogo kuna shida, so kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo hapo tu ndo naomba hicho wazingatie.
Okay, umezungumzia kuhusiana na management zinawakwamisha, umekuja na manager wako leo pale. Kwa hiyo yeah, umemwamini vipi na mikakati yao iko ipi?
Hi boss.
Mnafanyia kazi studio gani? Wana studio, wana record label au kuna mikakati gani ambayo ipo kwa management mpya huko na WYSE? Je, tutarajie kuna ngoma nyingine nyingi mtatoa?
Mimi niko bado Free Nation. Mimi sijatoka Free Nation.
Ah, bado kwa Nay bado uko?
Mimi bado niko Free Nation. Yeah. Ila ukitoa, yani Nay ni boss, ni CEO, ni owner wa Free Nation.
Yeah. Sasa hakukazi kwa sababu mmeachana labda kwenye mambo ya kazi.
No, yani ni sisi unajua tangu before hata tulikuwa kwenye mahusiano, tulikuwa tuna kwenye kazi ni tunafanya kazi, hivyo vitu vingine vina muda wake, kazi zina muda wake. That's why kwa hiyo alishanitengenezea mazingira. Now tunafanya kazi. Ndio maana kuna managers ambao wako nyuma, ukimtoa yeye ni owner, ni CEO pale, lakini kuna watu behind nini kwamba wanafuatilia labda utoaji wa kazi wa nini, wanafuatilia kila kitu kuhusu mimi.
Yeah. Okay.
Yeye ni bosi, atafikishiwa taarifa, labda atapewa plans, atapewa kila kitu, lakini kuna watu ambao wako behind.
Ah, okay. Ndio big hapa.
WYSE.
Yeah.
Ben Pol is king of R&B.
Sure.
Lakini kuna mwingine naye self-proclaimed king of R&B, Linux Sunday Mjeda. Kwako wewe, as an artist, as a fan,
Yeah.
Bila udugu.
as a mdau, bila undugu, kiukweli, who is the king of R&B bongo bongo?
Yeah. Bwana Ben Pol anaimba jamani. Ben Pol mnyama bwana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bongo yani
Kabisa.
Hakuna anayemfikia Ben Pol.
ukimtoa hakuna yani zaidi ya Ben Pol.
Mimi kusema kweli mpaka sasa hivi, kwa mfano bado kidogo niliimba na Ben Pol, wakati ananiambia nenda kaimbe mle, unajiuliza naimbaje au naingiaje hapa ili na mimi nionekane kidogo nipo kwenye hiyo rank.
Yeah, it's a good song.
Ben Pol anaimba sana sasa.
Yes. So you and Nini have a collab, hivyo na hivyo. Throughout the way mlikuwa mnakaa pamoja. Kitu gani kinakuboa sana from this girl?
Ah, nini bwana, ana utani mwingi sana.
Utani, eh? Haiko serious.
Alafu ana majungu, yani ananioppose tu. Yaani kila ninacho yeye ananioppose tu. Ndio hicho yani. Hata nikisema hata niwe sawa vipi, yeye anapingaga tu.
Ana majungu. Anapinga tu. What do you love most from Nini?
Mcheshi, she's beautiful, she's smart.
Aww.
Yeah. Pia mshauri mzuri, IQ yake iko sawa pia.
Sawa sawa.
Anaongea vizuri, unajua kampani yake nzuri sana. Unajua kuna mtu ukiwa naye unajisikia fresh muda wote. Yeah, hivyo napenda sana kutoka kwa, yeah, good vibes.
Yes, good vibes. So tukiachana na kuandika uandishi, usanii and everything else apart from music, unajishughulisha na nini?
Mimi nimemaliza chuo nahisi months back.
Oh, congrats. Karibu, karibu kwenye ulimwengu wa ajira.
Asante sana.
Umejiajiri ama umeajiriwa besides music?
Mimi nimejiajiri, mimi nishajiajiri.
Umejiajiri na nini?
Mimi nimejiajiri, mimi naandika muziki nalipwa sasa hivi.
Inalipa vizuri.
Inalipa vizuri kabisa.
Msanii gani unatamani sana kumwandikia mziki? Yaani you're like, wow, man, nikikupa huu wimbo ukauimba man, tobo lako ili hapa.
Na ngoma ulizoziandika labda ambazo watu hawazijui.
Msanii, ngoma ambazo nimeziandika kabla kwa haraka haraka, kuna nyimbo the latest song ya Ben Pol Kuone, si ndio eh?
Yes. Yes.
Kuna nyimbo ya Nandy haijatoka inakuja. Yeah.
Wow.
Kuna nyimbo ya Mwana Mwasiti tumeshirikiana naye nayo inakuja.
That is very nice.
Jolly yuko THT, Lulu Diva, Wengi naona.
So,
Wameandika nini? Na nyimbo za nini nyingine zinakuja pia.
yes.
Yeah.
Ambaye unatamani sana kumpa wimbo wako apite nao ni nani? Yani you're really craving for that artist, ayo wa kike au wa kiume?
Vanessa Mdee. Yeah.
Vimani, kwa nini V?
Kama naona kama wanamkosa kosa hivi. Yaani kuna vitu wafanyi, unajua kuna vitu fulani vya mi napenda sana Uswahili.
Wanamkosakosa. Okay.
Sasa najua kabisa kuna lines fulani nikimweka atapata tukio kubwa sana. Lakini by the way she's a good sister na tutafanya tu hiyo.
Nice. Inshallah.
Yeah.
Guys, asanteni sana kwa kuja studio. Heri ya mwaka mpya, and I'm sure mwaka utakuwa ni mwema sana kwenu kwa sababu mmeanza vizuri.
Amen.
Amina.
Amen.
Speak to your fans, whatever mngependa kushare na fans wenu time hii hapa. The mic is yours.
Kikubwa ni kwamba tume release ngoma yetu hiyo hapo inaitwa Chota. Audio iko tayari, unaweza ukaidownload kupitia blogs mbalimbali, platforms mbalimbali. Na kwa wale ambao bado hawajabahatika kuiangalia video tayari ipo YouTube, kwenye YouTube channel ya WYSE TZ. Unaweza ukaiangalia pale, ukaacha comment yako, ukaacha maoni, ukaishare pia. Yeah, that's all. Kikubwa tu tunaomba kwa support vya kutosha.
Amen.
Yeah.
Mimi nasema tu huo ni mwanzo. Watu watuombee tu pumzi, akili iwe iendelee kuwa na afya na maarifa. Mwenyezi Mungu azidi kutia baraka zake. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja kutoka kwa WYSE, kutoka kwa nini na kutoka kwetu pia wote kwa pamoja.
Yeah. Thank you very much.
Yeah.
Guys, dakika ni 13 baada ya 5 kamili za usiku. We had Nini and WYSE. Umetambulisha the brand new song. Obviously, itakuwa inalia every day, all day.
Yeah, sure.
Every day, all day. So, all we're going to do right now ni kwenda kulipa bills. Security, we got some more good music and non-stop entertainment. Alafu Abdul atakuwa anakuja humu ndani kwa ajili ya sports updates. Hii ni Bang with Pro24 DJs. Inakuja kila siku ya Jumapili saa 3 mpaka saa 6 usiku, Jumamosi na Jumapili saa 9 mpaka saa 12 jioni. Keep it locked.